Unaweza kusema kuwa lungu la FIFA limegusa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kutangazwa uamuzi wa kuifungia Congo Brazzaville kutokana na kosa la serikali kuingilia uendeshaji wa shirikisho la mpira wa miguu nchini humo, Fecofoot. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu ni kupitisha katika undani wa taarifa hii. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA jana Februari 6, 2025, imeeleza kuwa kusimamishwa huko kwa Kongo ni kwa sababu ya serikali kuingilia michezo, jambo ambalo ni kinyume cha katiba ya FIFA. Kifungo hicho kimekuja mwezi mmoja kabla ya mchezo baina ya Taifa Stars dhidi ya Kongo uliopangwa kupigwa Machi 17, 2025, ambapo FIFA ni kama imelainisha mambo kwa Taifa Stars ambayo inaweza kujikuta mambo yapo vizuri mchezo ukifika. Taifa Stars imeonyesha maendeleo mazuri katika mechi za kuwania kufuzu fainali za Kombe la Dunia 2026, ambapo kwa sasa inashika nafasi ya tatu katika kundi E ikiwa na pointi 6 ilizozikusanya katika mechi tatu ilizozicheza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na FIFA, Kongo pia haitopata fursa ya kushiriki shughuli tofauti za kiutawala za FIFA hadi pale ambapo itaondolewa kusimamishwa huko. Ikiwa FIFA itaendeleza uamuzi huo wa kuisimamisha Kongo hadi Machi 17, 2025, maana yake ni kwamba Taifa Stars haitacheza mechi yake ya nyumbani dhidi ya Kongo, jambo ambalo litaipa muda wa kutosha wa kufanya maandalizi katika mchezo dhidi ya Morocco siku 7 baadaye. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Pengine wewe unaonaje sakata hili? Basi tuandikie hapo katika upande wa comments. Pengine Taifa Stars ina advantage kubwa ya kujiandaa katika mchezo ambao unafuata baadaye dhidi ya Morocco. Basi uwanja wa comment ni wa kwako. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Until next time.